Yes bwana mtazamaji wa M15 TV, tayari timu yetu ya M15 TV imesha wasili hapa katika dimba la Gombani. Kumbukwe timu hii inaongozwa nami Jonas Jones JR, Instagram napatikana hivyo, na tayari tumesha tia timu hapa. Tupo nje ya uwanja wa Gombani Stadium Pemba, Zanzibar, mahali ambapo umejengwa uwanja wa kisasa, moja kati ya viwanja bora kabisa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, huu hapa Gombani Stadium, ambapo hapa tunakwenda kushuhudia mchezo mkubwa wa kihistoria, dabi ya Mzizima ambayo imeletwa hapa Zanzibar katika michuano hii ya Mapinduzi, na ikumbukwe tayari michuano ya Mapinduzi imeshaanza, imeshatia timu na sasa ipo katika hatua za fainali ambapo Young Africans wamefuzu katika hatua ya fainali baada ya kumfunga Singida Black Stars, lakini Azam Football Club wamefuzu fainali yao mara baada ya kuwafunga wekundu wa Msimbazi Simba. Hapo nazungumzia Simba Sports Club. Baada ya matokeo hayo wawili hawa wakawa wamekata tiketi ambayo imewapelekea wao kuwa finalist, tunaweza kusema hivyo, ama timu mbili ambazo zimefika katika hatua ya fainali. Kwa hiyo kinachosubiriwa hapa uwanja huu bwana uko tayari, ni swala tu la muda. Kesho majira ya saa 10 mchezo unakwenda kuanza. Je, ni Young Africans ama Azam, matajiri wa jiji la Dar es Salaam, wana lambalamba kuibuka na ubingwa wa Mapinduzi? Mimi naye hatujui, na ikumbukwe Azam Football Club timu ambayo imeanzishwa mwaka 2004 lakini wana historia kubwa na nzuri katika michuano hii ya Mapinduzi. Naweza kusema kwamba Azam ndiyo godfather wa michuano hii ya Mapinduzi. Je, safari hii Young Africans atakubali mbele ya Azam Football Club? Mimi na wewe hatujui tunachotakiwa kufanya. Kama upo katika visiwa hivi vyenye marashi ya karafuu katika kisiwa hiki cha Pemba, basi unatakiwa ufike hapa katika uwanja wa Gombani ili ujishuhudie mchezo huu wa kihistoria kati ya Young Africans dhidi ya Azam Football Club, kuona nani ambaye anakwenda kuibuka na ushindi. Na mbele yako hili ni lango entrance 1 kama jinsi ambavyo unaona limeandikwa, na hapa ndo tunaingia katika uwanja huu. Tizame maandalizi yamekaaje kwa upande wa waandaaji wa michuano hii ya Mapinduzi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kama jinsi ambavyo inasomeka hivyo, lakini mambo yanaendelea kuhakikisha kwamba siku ya kesho, siku ya fainali, mambo yanakwenda kuwa mazuri, na ikumbukwe kama jinsi ambavyo tangulia kuambia kwamba tarehe 12 leo ni siku ya mapinduzi ya serikali ya Zanzibar, tunasherehekea kama ilivyo kawaida ya utamaduni wetu. Kwa hiyo dimba tayari liko tayari kama jinsi ambavyo unatizama, maandalizi yamekaa sawa. Kilichobaki tu ni timu kuingia hapa kesho kuhakikisha kwamba mchezo unapigwa na bingwa anapatikana. Kesho ni do or die, lazima bingwa apatikane, lazima bingwa apatikane. Je, ni Young Africans Football Club ama ni Azam Football Club? Mimi na wewe hatufahamu. Tusubiri tu muda ndio utakwenda kuamua na wenye performance nzuri basi wataondoka na ushindi, na kama ambavyo watu wengi huwa wanasema kwamba kudura huwa hazizidi jitihada. Kwa hiyo tusubiri, je, jitihada zitazidi kudra ama kudra ndo tabaki katika utaratibu wake. Nembo ya Mapinduzi Cup hii hapa kama jinsi ambavyo unatizama ukiwa na mdhamini NMB karibu yako, na ikumbukwe michuano hii inaitwa NMB Mapinduzi Cup msimu huu, na ikumbukwe michuano hii pia imeanza mwaka 1965. Kwa hiyo ni michuano ambayo ina historia kubwa sana na mpira wa Tanzania bara pamoja na visiwani. Timu zilikuwa shiriki ni nyingi, lakini mpaka sasa hivi zimebakia Young Africans na Azam. Tusubiri. Mimi nilipota wako Jonas Jones Yara, niko hapa kwa kukuletea matukio yote muhimu katika mchezo huu wa kihistoria. Chao.
Yo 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 yo. SMZ S Serikali ya Mapinduzi SMZ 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 SMZ.